Ni kuelekea katika pambano lako litakofanyika Arusha. Pambano litapigwa katika ardhi ya Arusha, hoteli ambayo ni ya kitalii. Hii inaashiria nini kwako wewe kwenda kupigana katika hoteli kubwa kabisa ya kitalii?
Kwanza naashiria matokeo chanya kwa sababu mwisho wa siku unajua Arusha ni mji wa kitalii, ni mji mkubwa, ni mji una mambo mengi, una mbuga za wanyama, una mlima mkubwa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo event kupelekwa pale, na mimi natamani sana mapromota wote. Mapambano yangu mengi niwe tour, nikitoka Arusha niingie Iringa, nikitoka Iringa niingie wapi? Yaani vinapenda nicheze mikoani. Yes.
Katompa amesikika akizungumza kwamba anakutaka ufanye mazoezi kuelekea katika fight hii, akitoa vitisho pia. Bila shaka clip yako umeiona, unamwambiaje?
Yes, maneno. Yeye mara kwanza alikuja alinibahatisha, alinikuta mimi nimeshachoka. Ila sasa hivi kanikuta niko fiti. Akishinda basi nitamjua kwani bondia bora. Lakini nadhani kutoka hawezi kutoka.
Katika soka kuna rekodi mbalimbali, lakini katika boksi tunaona pia kuna rekodi mbalimbali. Tumeshuhudia hivi sasa ukifanya vizuri katika mapambano ya hivi karibuni, lakini Katompa anakuja katika pambano hili akiwa amepoteza mapambano takriban matatu ya mfululizo. Wewe ukiwa vizuri zaidi, kwa upande wako hilo unalionaje ukizungumzia kwa namna moja ama nyingine?
Unajua yale mapambano tuliocheza hapa jirani, nimecheza Tanga, nimecheza Morogoro, nimecheza Zanzibar. Yote nilikuwa najaribu tu na test. Nilikuwa na test mitambo yangu kama iko salama iko vipi. Ila sasa hapa tunapoelekea tarehe 25 ndio naenda kupiga na kweli, lakini kule kote nilikuwa najaribu tu.
Umesikika mara kwa mara ukizungumzia juu ya umoja kwa mabondia wenzako na kwa watu wa jamii ya ngumi kwa ujumla. Kuelekea pambano hili, ungetumia nafasi pia kuwaalika baadhi ya mabondia ambao wako karibu na maeneo ya Arusha pengine, na kupa nafasi hiyo.
Yes, kwa sababu Arusha nako kuna mabondia wengi. Unajua Arusha ni ngumi zimeanza muda mwingi tu. Arusha Tanga zimeanza ngumi muda mwingi tu. Kwa hiyo ni jambo karibuni sana Arusha, kwa sababu kuna Alibaba Ramadhani atapigana, ambapo kuna yule bondia mwingine nani atapigana Shabani Ndaro. Kwa hiyo tumepata wenyeji watacheza pale na sisi tunakwenda, japokuwa sisi ni Watanzania ila tupo Arusha. Arusha wao ndio wazao wa Arusha. Kwa hiyo ni jambo zuri tu, tuko pamoja sana.
Na malengo makubwa ya Dulla Mbabe kuelekea katika pambano hili ni lipi?
Kwanza cha kwanza ni kushinda. Cha pili, mimi na imani nikishinda mimi hata timu yangu itatembea kifua wazi na kujigamba mbele ya jamii. Kwa hiyo malengo yetu kwanza sisi tushinde hii. Tukitoka na hapa tutafufua tu makaburi mengine. Na pamoja.
Ukizungumzia Dulla Mbabe katika pambano hili, anakwenda na promoter ambaye ameshaandaa pambano kubwa lingine la mafanikio lililofanyika kule Dodoma ambapo HassanMwakinyo alicheza, na promoter huyo anakuja kuandaa pambano hili pia la Royal Tour kwa upande wa Arusha.
Yeah. Mimi nadhani HassanMwakinyo kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Hatujai kukwazana, hatujai kutofautiana. Namkaribisha mdogo wangu yaje atoe support kuelekea tarehe 25.
Na unamwambia nini kujua changamoto ambayo anakutana nayo sasa, kesi mahakamani, mara kufungiwa na vinginevyo?
Cha kumwambia kwamba mimi na imani, cha kumwambia naweza nikawa ninacho na naongea naye, ila nadhani timu yake au management yake itakuwa kuna kitu kitakuwa kinakifanya ili kumrudisha sawa.
Tumalizie na ndoto kubwa au kile ambacho ungependa kukizungumza juu ya serikali na kwa namna moja ama nyingine, nini ambacho ungependa kuwaambia serikali kuelekea katika pambano hili?
Waendelee kujitokeza kama Mama Mwakigenda mbunge ameweza kujitokeza, na imani kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna nani, wajitokeze pia kuandaa mechi tofauti tofauti ili mabondia wa Tanzania tupate riziki.
Shukrani sana. Ni kuelekea katika pambano lako litakofanyika Arusha. Pambano litapigwa katika ardhi ya Arusha, hoteli ambayo ni ya kitalii. Hii inaashiria nini kwako wewe kwenda kupigana katika hoteli kubwa kabisa ya kitalii?
Kwanza naashiria matokeo chanya kwa sababu mwisho wa siku unajua Arusha ni mji wa kitalii, ni mji mkubwa, ni mji una mambo mengi, una mbuga za wanyama, una mlima mkubwa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa hiyo event kupelekwa pale, na mimi natamani sana mapromota wote. Mapambano yangu mengi niwe tour, nikitoka Arusha niingie Iringa, nikitoka Iringa niingie wapi? Yaani vinapenda nicheze mikoani. Yes.
Katompa amesikika akizungumza kwamba Anakutaka ufanye mazoezi kuelekea katika fight hii, akitoa vitisho pia, bila shaka clip yako umeiona, unamwambiaje?
Yeye si maneno. Yeye mara kwanza alikuja alinibahatisha, alinikuta mimi nimeshachoka. Ila sasa hivi kanikuta niko fiti. Akishinda basi nitamjua kwani bondia bora. Lakini nadhani kutoka hawezi kutoka.
Katika soka kuna rekodi mbalimbali, lakini katika boksi tunaona pia kuna rekodi mbalimbali. Tumeshuhudia hivi sasa ukifanya vizuri katika mapambano ya hivi karibuni, lakini Katompa anakuja katika pambano hili akiwa amepoteza mapambano takriban matatu ya mfululizo, wewe ukiwa vizuri zaidi. Kwa upande wako hilo unalionaje ukizungumzia kwa namna moja ama nyingine?
Unajua yale mapambano tuliocheza hapa jirani, nimecheza Tanga, nimecheza Morogoro, nimecheza Zanzibar. Yote nilikuwa najaribu tu na test. Nilikuwa na test mitambo yangu kama iko salama iko vipi. Ila sasa hapa tunapoelekea tarehe 25 ndio naenda kupiga na kweli, lakini kule kote nilikuwa najaribu tu.
Umesikika mara kwa mara ukizungumzia juu ya umoja kwa mabondia wenzako na kwa watu wa jamii ya ngumi kwa ujumla. Kuelekea pambano hili ungetumia nafasi pia kuwaalika baadhi ya mabondia ambao wako karibu na maeneo ya Arusha pengine, na kupa nafasi hiyo.
Yes, kwa sababu Arusha nako kuna mabondia wengi. Unajua Arusha ni ngumi zimeanza muda mwingi tu. Arusha Tanga zimeanza ngumi muda mwingi tu. Kwa hiyo ni jambo karibuni sana Arusha, kwa sababu kuna Alibaba Ramadhani atapigana, ambapo kuna yule bondia mwingine nani atapigana Shabani Ndaro. Kwa hiyo tumepata wenyeji watacheza pale na sisi tunakwenda, japokuwa sisi ni Watanzania ila tupo Arusha. Arusha wao ndio wazao wa Arusha. Kwa hiyo ni jambo zuri tu, tuko pamoja sana.
Na malengo makubwa ya Dulla Mbabe kuelekea katika pambano hili ni lipi?
Kwanza cha kwanza ni kushinda. Cha pili, mimi na imani nikishinda mimi hata timu yangu itatembea kifua wazi na kujigamba mbele ya jamii. Kwa hiyo malengo yetu kwanza sisi tushinde hii. Tukitoka na hapa tutafufua tu makaburi mengine. Na pamoja.
Ukizungumzia Dulla Mbabe katika pambano hili, anakwenda na promoter ambaye ameshaandaa pambano kubwa lingine la mafanikio lililofanyika kule Dodoma ambapo HassanMwakinyo alicheza, na promoter huyo anakuja kuandaa pambano hili pia la Royal Tour kwa upande wa Arusha.
Yeah. Mimi nadhani HassanMwakinyo kwa sababu ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Hatujai kukwazana, hatujai kutofautiana. Namkaribisha mdogo wangu yaje atoe support kuelekea tarehe 25.
Na unamwambia nini kujua changamoto ambayo anakutana nayo sasa, kesi mahakamani, mara kufungiwa na vinginevyo?
Cha kumwambia kwamba mimi na imani, cha kumwambia naweza nikawa ninacho na naongea naye, ila nadhani timu yake au management yake itakuwa kuna kitu kitakuwa kinakifanya ili kumrudisha sawa.
Tumalizie na ndoto kubwa au kile ambacho ungependa kukizungumza juu ya serikali na kwa namna moja ama nyingine, nini ambacho ungependa kuwaambia serikali kuelekea katika pambano hili?
Waendelee kujitokeza kama mama Mwakigenda mbunge ameweza kujitokeza, na imani kuna waziri mkuu, kuna makamu wa rais, kuna nani, wajitokeze pia kuandaa mechi tofauti tofauti ili mabondia wa Tanzania tupate riziki.